Wakati kongamano la COP30 likiingia wiki yake ya pili, washikadau wa mazingira mjini Kisumu wameshiriki katika zoezi la kusafisha ufuo wa Ziwa Victoria katika eneo la Dunga kama njia mojawapo ya kupunguza ongezeko la uchafuzi wa taka za plastiki ambazo ni hatari kwa viumbe wa majini. Wakizungumza baada ya zoezi hilo, vijana hao wakiongozwa na Rahmina Polet walieleza masikitiko yao ya kuendelea kuchafuliwa kwa mazingira ya Ziwa Victoria, wakisema yanazidi kuathiri maisha ya viumbe wa majini na hata kuongezeka kupanda kwa joto humu nchini. Walitoa wito kwa jamii kukumbatia usafi wa mara kwa mara wa ziwa hilo ili kuhakikisha wananufaika kiuchumi na mazingira ya ziwa hilo.
Plastic is a big menace to Lake Victoria. We need to stop plastic pollution and sensitize to everyone around Lake Victoria because Lake Victoria produces one of the staple food here in Kisumu County.
We want children to air their voices because they are the future leaders, and we really want them to take part on this.
The SDG number 11 and SDG number 14, which number 11 says that we need to have a sustainable city, and also number 14 says that we need to protect life below water. So this is part of the activity that we are doing.
As COP30 is going on, we know that the theme this year is trying to achieve the commitments of the Paris Climate Agreement, which was set to limit global warming to 1.5 degrees Celsius. And our waterways, our water bodies are part of that important environmental components that we aim to preserve so that we can achieve this goal. So as a part of our team is representing us at COP30, we are here at the grassroots community trying to sensitize and create that awareness.